Thanksgiving. Praise the name of the living God. Tunashukuru Mungu kwa umbali ametuletea, kwa yote ametutendea. Jina la Bwana lipewe sifa. Without much ado, I'm reading from the book of Psalms. The book of Psalms, verse 100, Psalms 100, chapter 100, kitabu cha Zaburi 100, mstari wake ni wa nne. Wacha nianzie watatu alafu nisome hadi watano. Biblia inasema hivi: Know that the Lord is God, it is he who made us, and we are his. We are his people and the sheep of his pasture. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him, bless his name. Verse 5, the Bible says, For the Lord is good, his steadfast love endures forever, and his faithfulness to all generations. Blessed be the word of the Lord. Allow me to pray then as we continue. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama kadamnasi ya kanisa kwa sababu ya kulileta neno. Nitumie kama sauti ya unabii, watu wako, watoto wako wakaweze kubarikiwa. Ninapungua, wewe ukaweze kuongezeka. Baba, nipatie ufunuo wa kiroho hata tukaweze kupata ni nini unahitaji kutoka kwetu kupitia kwa shukurani. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini, na mtu aseme amen. Kwa hivyo tunaongea kuhusu thanksgiving ama kupeana shukurani. And I want to say thanksgiving is a key or a password to the presence of God. Jinsi ambavyo tu wale ambao tunaenda kwenye benki, especially some of us who have the ATM cards, utapata ya kwamba wakati unaenda kwenye benki and then you insert your card, unaingiza ile ATM card, utapata ya kwamba itakuitisha a password. And without a password, you cannot do any further transactions. Hauwezi kufanya lolote bila kuingiza ama kuweka ama kubonyeza lile ambalo linaitwa kwa Kiswahili neno siri, password. Lazima uweke pale, na hiyo neno siri ni wewe tu ambao unaifahamu. Maana mtu yoyote mwingine akijua na aweze kuipata ile kadi yako, ataweza kuweka pale na akatoe hela ambazo ziko kwenye benki ama kwenye akaunti yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Vivyo hivyo, jinsi ambavyo hauwezi ukatoa hela kwenye benki bila password, vivyo hivyo hatuwezi tukapokea kwa Mwenyezi Mungu bila kuwa na shukrani. God loves a thanksgiving person. The Bible says where we have just read in the book of Psalms 100 and verse 4, enter into his gates with thanksgiving. Ingieni malangoni pake ama malangoni mwake na kushukuru. Kumaanisha ya kwamba bila kushukuru hatuwezi tukaingia ndani. Wengi wetu tumeenda, jinsi ambavyo nimekuwa nikisema katika ibada ya kwanza, mara nyingi tumeenda pale kwenye lango la Mungu tukiwa na manung'uniko, tumeenda tukiwa na malalamishi, tumeenda tukiwa na uhitaji. When you hear somebody has gone to the mountain, it is because there is a mishap into the person's family. Kama kuna tatizo ako nalo, wengine wetu tumejua wakati mtu anaenda like the church, we are called for prayer and fasting. Si kwa sababu kanisa tuna mahitaji sana, lakini it is good to thank God. Ninaomba Mungu alete siku ambao watu wataenda mlimani, sio kwa sababu familia zimevunjika, sio kwa sababu wanahitaji kazi, sio kwa sababu watoto wamekuwa watundu, lakini watajinyima, wataenda mlimani kwa sababu ya kumwambia Mungu asante. Praise the name of the living God. Ninaomba Mungu ya kwamba siku itakuja wakati taifa la Kenya hawa wataitisha maombi, a solemn prayer, Can tell you, "Pastor, stand with me." Bwana asifiwe. Mtu anakuja na kwambia, "Pastor, simama na mimi nipate kazi. Haleluya. Pastor, biashara haiendi, naomba usimame pamoja na mimi. Mimi kama mchungaji nasimama na mwanangu wa kiroho." So mimi nimebaki nimesimama, kumbe mwanangu alienda tayari, aliketi chini. Mimi nimebaki kama mchungaji nimesimama. Praise the name of the living God. Wakati mchungaji anasimama na wewe, ikifika wakati wa kuketi tena rudi kwa mchungaji, mwambie mchungaji, ulisimama na mimi, wakati wa kuketi umefika, sasa mchungaji tuketi. Praise the name of the living God. Si Mungu aniinulie wana wa kiroho ambao watakuwa na ufahamu, wataelewa kuna masaa ya kusimama, kuna siku za kusimama na kuna siku za kuketi chini. Jina la Bwana lipewe sifa. You know when somebody has sat down, it means mambo yako sawa. Haleluya. Kwa wale ambao wanatazama mchezo wa kandanda mara nyingi huwa ninasema sometimes I was a fan those days and I used to nafuatilia mambo ya mpira na nilikuwa nawaambia wakati mwingine ya kwamba ukiona kocha huwa wanasema kama watangazaji wanasema kwamba jamani, yeye how you renda fabishi, utafikiria kwamba kile kiti kimewekewa msumari, kiti kina moto, haketi chini. Bwana asifiwe, amesimama. Kwa sababu gani? Mambo hayaendi. Mpira ile unapata ya kwamba wanaenda kushindwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini wakati mabao matano yameshafungwa, hana haja ya kusimama, ako tu pale chini anafurahia, anatabasamu. Praise the name of the living God. Mambo yakiwa mabaya, wapendwa, inakuwa ni vigumu kusimama akuketi. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini nimekuja nikuambie, wakati umefika, hata wakati mambo yako sawa, bado turudi kwa Mungu, tumwambie Mungu, ni mimi yule. Maandiko yanasema huyu mwanamke anayeitwa Hana, wakati alienda mbele za Mungu akamwambia Mungu, nipatie mtoto, nipe mtoto. Mpaka kuhani akaona ni kana kwamba amepagawa, ni kana kwamba amelewa. Mungu alimtimizia haja yake. Alipoenda nyumbani akaona ya kwamba the time is changing, akaona ya kwamba ameanza kutema tema mate. Mungu akametenda. Biblia inasema alipopata mtoto alifungua fahali mkubwa, akachukua unga, akaenda moja kwa moja hadi mahali alikuwa anaombea, akasema, Mungu, mimi ni yule mwanamke yule Hana aliyekuwa hana mtoto, na nilikuja hapa nikaomba. Baba, nimerudi tena nikuambie asante. Praise the name of the living God. Mungu alikuwa pamoja nasi tulipokuwa tunaanza mwaka, tulienda kwa Mungu tukamwambia Mungu, nisaidie, watoto wangu wanaenda shule, ninaanza mwaka huu, wacha mwaka huu uweze kuwa ni mwaka wangu, mwaka wa mafanikio, mwaka wa kuinuliwa. Ndiyo, sio yote yametendeka, but there is a situation ambayo unaona Mungu aliingilia kati. Kuna hali fulani huenda ni katika familia yenu, kuna mambo Mungu amekutendea. Wapendwa, tunapokamilisha mwaka, maybe you have not done all the resolutions, mambo ambayo ulihitaji yote hayajatendeka, lakini una kila sababu ya kuja hapa vile tumerudi, umwambie Mungu, hatujakuja kuitisha, lakini tumerudi kusema asante. Praise the name of the living God. Tumerudi kusema Baba, ni wewe uliyetutoa kule, umetufikisha mahali hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Yes, just come to say God thank you. Why should we thank God? The Bible says, where we have just read, the book of Psalms 100 and verse 5, that for the Lord is good. Now we need to thank God because He is good. Hallelujah. And we cannot dispute that. We cannot question that. Hatuwezi kupinga hilo. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati mwingine unaangalia hali, tunatembelea familia kuwafariji, wamefiwa na wapendwa wao, and yet.
Down. The Bible says what? In the book of First Thessalonians chapter 5 and verse 18. Thank God because of everything. Mshukuru Bwana kwa kila jambo. Jina la Bwana lipewe sifa. Haijasema mshukuru Bwana kwa sababu ulipata kazi mwaka huu. Haijasema mshukuru Bwana kwa sababu watoto wako walifaulu mtihani. Hawajasema mshukuru Bwana kwa sababu ndoa yako imetengenea, kwa maana kwamba kuna amani. Hapana. Praise the name of the living God. Tumshukuru Bwana. All things work together for good. Mara siku moja mwanangu wa kiroho akanijia. Akaniambia, "Pastor, nimepata pigo kubwa katika maisha yangu." Jina la Bwana lipewe sifa. Na akaniambia maneno. Na wakati nilikuwa najaribu kumuelekeza na kumwambia God is still good. Akaniambia, "Baba, hauelewi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hauelewi. Laiti ungeivalia viatu vyangu." Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunahisi kana kwamba tungemwambia Mungu, "Mungu, laiti ningelipatia hii hali ya kukosa kazi." But God knows more than you know. God knows that pinch ya biashara kusambaratika, umeweka mtaji wa shilingi 1,100. Capital ya 100,000, all of a sudden ina pararara. Nasema no, where was God? There's a sister friend who lost the husband 2 years ago. And she was writing all over. Where was God when my husband was being killed in a road accident? Where was God? Mungu alikuwa wapi? I was telling the sister, God was there. Praise the name of the living God. There is a reason for everything. Wapendwa, kuna hali uliyopita ndani, lakini tunamshukuru Mungu maana Mungu ni mwema. Laiti ungelijua hata katika hayo magonjwa bado Yesu ni Bwana. Praise the name of the living God. Hata katika hiyo hali ya kukosa amani bado Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali uliyoona njaa bado Yesu ni Bwana. Nikawa namwambia mwanangu wa kiroho, Roho wa Mungu akanisaidia kumpa hadithi fulani. Nikamwambia siku moja palikuwa na mwana ambaye alikuwa na babake, hakuwa na mama. Ikafika kiwango fulani, kuna ajali ilitokea. Babake alikuwa amempeleka ufuoni kwa sababu ya kujivinjari, kwa maana kwamba pale karibu na bahari, na kwa bahati mbaya ajali ilitokea. Huyu mtoto alikuwa mdogo, hakuelewa, lakini baba huyu akawa anaelezea mtoto wake. Mtoto huyu alikuwa na alama kwa mikono yake. Alafu baba akamwambia, hizi mikono haya, mimi ndio nilisababisha hizi ajali. Haya makovu yaliyo katika mkono wako ni mimi niliyaweka, niliingiza makucha kwa yao. Akamchukia babake sana, akamwambia baba, kumbe leo ulinifanya sura yangu inakaa mbaya, hata na mimi nivae nguo ndefu, mikono mirefu ili nisionekane. Baba akaendelea kumwambia, akamwambia, mwanangu, siku moja nilikuwa nimekupeleka ufuoni. Atukiwa pale ufuoni tulikuwa tunachukua picha, kwa tumesimama, kwa bahati mbaya pakatokea mamba na akakugonga, ukaingia ndani ya maji, akashika miguu yako. Mimi nikawa nimeshika mikono, mamba ameshika miguu yako. Ikabidi nilikuwa najaribu kushika mikono inateleza. Praise the name of the living God. Ikabidi kwa sababu ya kule kuteleza, I don't have grips in my hands, nikaingiza makucha kwa mikono yako ili nikuokoe. Na kweli mwanangu, niling'ang'ana nikakutoa kwenye mdomo wa mamba. Ndio sababu ya haya makovu. Praise the name of the living God. Kama singefanya hivyo mwanangu, hatungekuwa nawe hapa. Ni vizuri una makovu lakini unaishi. Praise the name of the living God. Yule mwana akalia akamkumbatia babake kwa machozi, akamwambia baba, asante. Praise the name of the living God. Na nikamwambia mwanangu wa kiroho, unaona yule mwana alianza kulalamika kwa sababu ya madhila aliyoyapitia, lakini kwa sababu babake alitaka kumuokoa ndiye akamweka katika yale madhila. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengine Ni kwa sababu ya wokovu ambao Mungu alitaka kutuokoa. Tulipoteza vitu katika maisha yetu, lakini ni kwa sababu ya Mungu kutuokoa, maana angeacha hivyo vitu tuwe navyo, huenda labda hatungekuwa jinsi tulivyo. Praise the name of the living God. Sijui kama nasikia na mtu mchana leo. Tusiangalie sana mambo tuliyoyapitia, lakini let us look at the positive side of the disaster we passed through. Praise the name of the living God. Ndiyo alama tulipewa, lakini Mungu alikuwa anataka kutuokoa. Let us look at the positive side of the scars in our hearts. They are the scars of salvation and not scars to get us to death. Makovu yale ni kwa sababu ya wokovu ambao tulikuwa tuupate. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of the living God. Despite everything, we have all reason to say, God, thank you. Hauna sababu yoyote ya kukosa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, kwa nini tunamshukuru Mungu? We thank God because He is good. Number two, we thank God because His steadfast love endures forever. The same scripture, verse 5, hiyo sehemu ya pili inasema tunamshukuru Mungu kwa sababu upendo wake unadumu milele. Upendo wa wanadamu ni wa muda. Wengine wanatupenda kwa sababu tunayo, wengine wanatupenda kwa sababu ya vitu ambavyo ama usaidizi tunaowapatia. Niliandika katika busara zangu juzi, wakati wa dhiki hudhihirisha kina nani marafiki zako na watu wa ukoo wa kweli. Wakati wa dhiki, kuwa mgonjwa ujue marafiki zako, kuwa mgonjwa ujue watu wa ukoo. Wengine wanakuwa wanasikia kule pembeni, anaendelea namna gani? Wengine wanapanga jinsi watakuzika, wakuje na zile chupa za maji. Praise the name of the living God. Wakati kule pembeni pembeni, lakini walijifanya marafiki. Wengine tuliwalisha wakati ulikuwa navyo. Filisika ukaweze kujua marafiki wa kweli wapendwa. Praise the name of the living God. Kosa kazi wapendwa, wale ambao mlikuwa mnapiga mtiki nao, wale ambao mlikuwa mnapiga sherehe na wao, kosa wajue. Si kama nasikia na mtu mchana wa leo, lakini Mwenyezi Mungu uwe navyo wakati hauna. He is the God of the mountain, He is the God of the valleys. Praise the name of the living God. Ukiwa navyo bado ni Mungu, ukikosa bado ni Mungu, ukiwa mgonjwa anabaki kuwa Mungu. Praise the name of the living God. Wakati umetengwa hata anakuwa Mungu zaidi. Wapendwa, upendo wa Mungu haukomi, ni wa milele na milele. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimekuja nikuambie tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana upendo wake haukomi. Another thing, number 3, we give thanks to him because his faithfulness is to all generations. Uaminifu wake ni kwa vizazi vyote. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kwa vizazi vyote. Kuna siku nilikuwa ninawaambia hapa nikifundisha kuhusu the true friendship, na nikawaambia ni heri ukuwe na marafiki ambao even after your death they can still take care of your children. Praise the name of the living God. Wengine wetu na marafiki hapa, asha jambo lisitendeke, lakini jambo likija litendeke uondoke na Mungu akupe ufunuo kule uliko, uone vile watoto wako. Kwa hiyo mtu uliyemuita rafiki utatoa machozi, atapiga mgongo familia yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu kama Daudi, Biblia inasema ya kwamba Daudi alikuwa na rafiki wa Jonathani, alikuwa na upendo na Jonathani. Baada hata ya kizazi cha Sauli kufa, Jonathani ameondoka, Daudi ya miaka mingi Nataka toka mtoto kutoka kwa hiyo familia. Wazazi wake walinilea, wazazi wake walinisomesha, nipatieni hata kama ni mjukuu, nisimame na yeye. Praise the name of the living God. Upendo wa Mungu ndio kama huo, haukomei kwa kizazi kimoja. Haleluya, unaendelea hata vizazi baada ya vizazi. The Bible says when you do good to him, he will show us love and his faithfulness to the first and even to the 1,000 generation. Hadi vizazi 1,000 bado atakumbuka ule wema. Jina la Bwana lipewe sifa. And then just as we wrap up so that we may thank God in prayers, we need to thank God because of what he did. We need to thank God because of what he did. We need to thank God because of what he's doing. And we need to thank God because of what he will do. We need to thank God because of what he did, that is past tense. And in the present, we need to thank God because of what he is doing. Muda uliopita, muda uliopo na muda utakaye kuwepo. Haleluya, kwa wale walimu watanielewa vizuri sana. Past tense, present tense and future tense. Praise the name of the living God. So what he did, yale ambayo alitenda, maana ni mengi tu alitutendea, hata sisi kuzaliwa ni neema yake. Halafu kile ambacho anatenda, kuna mambo bado anayatenda. Ukiona ghorofa inatengenezwa, labda kuna mahali fulani hapajaenda sawa, kuna vile itatengenezwa ile itanadhifishwa tu. It is in progress. Kwa hiyo kuna mambo hayajakaa sawa katika maisha yako, lakini tunamshukuru Mungu maana yatakaa sawa. Halafu la mwisho tunamshukuru Mungu kwa sababu ya yale ambayo atatenda. Ahadi zake ni za kweli na amina. Si kama mwanadamu anakupa ahadi. Nakumbuka niliwaambia babangu aliniacha nikiwa na miaka 10 hapa Matuta Boys Street akaaga, na kuna wengi walikuja wakasema hii familia ya mzee Zadok tutasimama nayo, hawa watoto tutasomesha. Haleluya. My aunt akasema kwanza ninaenda na huyo mkubwa. Jina la Bwana liko sifa. Hey, my brother akaenda kule, yeye ndiye alikuwa maid. Jina la Bwana liko sifa. I'm talking for this is a true story. Mpaka wanamuuliza sasa wameandaa chakula because they are wealthy, wameweka chakula kwa meza. Sasa zile wameweka na amehakikisha yeye ameleta mezani, alafu anamuuliza nyumbani mmekuwa mkikula hivi kweli? That is my aunt. Wanadamu watakuahidi lakini hawatatenda. Serikali itawaambia promises kubwa. Sisi ni kusema na kutenda. Tutawatendea watoto wenu school fees hawatalipa. Tutahakikisha kila mtu sema pesa mfukoni. Jina la Bwana ni sifa. Pesa mfukoni. Ni wangapi wako na pesa mifukoni mwao? Hiyo ni wanadamu. Praise the name of the living God. Lakini lishukuriwe jina la Yehova. Yeye akisema anasema na kutenda. Praise the name of the living God. Yeye sio kama mwanadamu, anapotenda sema ahadi zake ni za kweli na amina. I don't trust human beings. Praise the name of the living God. By the way, even my wife, hallelujah. Si kwamba not that I really trust, but mwanadamu ni mwanadamu tu. Let me tell you. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Hallelujah. Si, by the way, ni maandiko yanasema katika kitabu cha Mika, usimwamini hata mke anayelala ubavuni mwako. Pastor, umebackslide, sija backslide, niko kiroho. Hallelujah. But I put my trust in God.